jambo limeshakamilika ama limeshatokea?
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Kwanza kabisa tunasema katika dalili za mwanzo kabisa unakuta mwanamke huyu kwanza anapokuwa anakutana na mpenzi wake kwenye lile tendo la ndoa, kwa sababu wengine tunasema wanakuwa wamejiweka kwenye hatari kipindi hiki cha mabinti, lakini ile kansa anaenda kuipatia kule mbele, aidha ameshaolewa. Naam. Kwa hiyo tunasema unakuta anapokuwa anakutana kwenye tendo la ndoa na yule mpenzi wake anahisi maumivu, maumivu kwenye sehemu za siri. Yale maumivu yanapokuwa yanaanza ni kwamba anapokuwa anakutana kwenye tendo la ndoa, wakimaliza pale ndani anahisi kama maumivu ya kuwaka moto, lakini kadri muda unavyokwenda, wanapokutana muda ule ule ambao wamekutana kwenye tendo la ndoa basi anakuwa anahisi maumivu kule ndani kwenye sehemu zake za siri na sehemu ya ndani kule, maanake kwa sababu kule ndani ndo kuna shingo ya nini ya kizazi. Kwa hiyo mwingine unakuta maumivu anayapatia kwenye tumbo chini ya kitovu, na anakuwa anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu akikutana na mwenzake, ila mwingine maumivu anayapata kwenye sehemu zake za siri kule ndani. Lakini kadri muda unavyokwenda unakuta mwanamke yule hata anapokuwa anajisafisha anapokuwa ameingia hivi ndani anajisafisha yale mazingira ya ndani anahisi maumivu. Na lakini kadri muda unavyokwenda hata yeye tu akijisafisha zinatoka damu. Naam, kwa anapokuwa anajisafisha zinatoka damu. Lakini mwingine unakuta anapokuwa anakutana kwenye tendo la ndoa na mpenzi wake, yale maumivu yataendelea kuzidi, mwisho wa siku zinatoka na damu.
Hii hatua ya kutoka na damu inakuwa ni stage gani?
Hii tunasema ni katika hatua, kwa sababu tunasema hii kansa au tunasema saratani ina hatua zake 5 mpaka 6. Kwa hiyo ukishaona inaanza kutoka zile damu unapokutana kwenye tendo la ndoa au ukijisafisha, ni kwamba ishafika kuanzia hatua ya 3 kwenda juu.
Okay.
Na
Hatua za kwanza na za pili inakuwa
hatua za kwanza haswa inakuwa tunasema mwanamke huyu huwa anahisi maumivu tu pale chini ya kitovu, tumbo chini ya kitovu, na anapokutana na mpenzi wake anahisi maumivu na anapokuwa anajisafisha. Naam, na mwingine unakuta kadri muda unavyokwenda, kwa sababu pale ndani kwenye shingo ya kizazi zile seli zinazaliana kwa wingi, kwa hiyo inatengeneza kama ua. Kwa hiyo kunakuwa na uvimbe fulani unakuwa kama ua. Kuna maua fulani ambayo ukiyashika hivi yanasinyaa, ukiyaacha yanatanuka. Kwa hiyo tunayafananisha vile. Kwa hiyo unakuta sasa mwanamke anapokuwa anajisafisha pale ndani haswa ile sehemu ya katikati pale kwa ndani, anakuwa anahisi kama kuna kitu anakigusa. Ndio inaanza hivyo. Na ndio maana kadri muda unavyokwenda sasa akijisafisha ile sehemu ambayo anagusa kama kitu inakuwa inavuja na damu na inaleta na maumivu makali.
Katika hatua ya pili au ya kwanza?
Naam, kwa hiyo tunasema hapa kwenye hizi hatua za mwanzo ishu kubwa inahusisha maumivu yale.
Okay.
Naam, inahusisha maumivu zaidi anapokutana kwenye tendo la ndoa. Ila kadri hatua zinavyoendelea ndio unakuta inaambatana na hizo damu, na pale ndani kunakuwa kuna kama kuna kauvimbe fulani, kwa sababu ile sehemu ya shingo ya kizazi inakuwa inazungukwa na vijivimbe fulani hivi pale ndani. Na ndio maana unakuta mwingine akikigusa tu damu inatoka. Na ndio maana sasa akikutana na mpenzi wake kwenye hatua za mbele mbele, ikiguswa tu pale damu zinatoka na maumivu makali.
Kuna mtu mmoja hapa ameuliza swali, sijui kama linaweza likaingia hapa.
Lakini naam.
Kuna mmoja amesema kwamba vipi kama mtu amekutana na mwenza wake mara moja, alafu siku zinazoendelea hajakutana naye tena, hii saratani ataendelea kuhisi maumivu ama inakuwaje?
Ehe. Yaani kama tayari ameshapata hiyo saratani. Kama tayari ameshapata, akikutana na mwenzake, si anahisi maumivu? Kwa hiyo manake kama hatokutana naye hawezi kuhisi maumivu, ila kadri inavyokomaa hata yeye akijisafisha tu anahisi maumivu.
Asipokutana naye. Okay.
Naam. Na mwingine hata akijisafisha tu zinatoka na hizo damu.
Sawa sawa.
Lakini kadri muda unavyokwenda, kwa sababu inakwenda inashambulia mpaka kule ndani, na yale mazingira yanaharibika zaidi, kwa utaanza kutoka ule uchafu, unaweza ukawa una rangi fulani hivi imechanganyika, kama kuna udamdamu pale ndani na weupe weupe.
Ndio. Okay.
Naam, au unakuta mwingine kunakuwa pia ule uchafu unapokuwa unatoka unaweza ukaambatana na kaharufu fulani, kwa sababu bakteria wanakuwa tayari wanashambulia kule ndani, mazingira yameharibika.
Okay.
Lakini mwingine unakuta inakwenda mpaka kwenye njia ya haja ndogo, ndio unakuta sasa mtu kadri muda unavyokwenda sasa inavyokomaa, unakuta hata anapokuwa anatoa haja ndogo pia anahisi na maumivu. Naam.
Sawa, msikilizaji, wakati wako 0735018440, piga simu yako.
Tafadhali usitumie namba kwa ajili ya ujumbe mfupi. Ujumbe mfupi ni 0766744292, lakini pia kama unataka kupiga simu na kuzungumza na daktari na kumuuliza swali ni 0735018440. Wakati wa kuuliza maswali mchanganyiko hata yaliyo nje na mada pia ni wakati wako, unaweza ukatumia pia. Daktari, tuendelee kutizamia dalili alafu tuje tuangalie ni nini ambacho kinapaswa kufanyika.
Asante sana. Kwa hiyo tunasema dalili za hatari kabisa. Dalili ambazo zinaendelea hii tunasema hii tatizo kadri linavyokomaa.
Ndio. Tuweze. Pole sana ndugu yangu. Piga simu yako 0735018440. Tuendelee kutizamia hizi dalili.
Naam, asante sana. Tunasema tatizo hili linavyokuwa linaendelea kukomaa.
Ndio.
Sasa unakuta mwanamke huyu ataanza kupata na maumivu kwenye nyonga, hasa yanakuwa upande ule wa nyuma pale ambapo mgongo unaishia. Maumivu yanakuwa makali pale nyuma ya mgongo.
Ndio.
Naam, lakini vile vile tunasema mwanamke huyu sasa yale maumivu yanaweza yakaenda mpaka upande wa kulia au kushoto wa ile nyonga. Naam, lakini kadri muda unavyokwenda, kumbuka hii kansa au saratani zina kawaida ya kusambaa. Kwa hiyo inaweza ikasambaa ikaenda mpaka tumboni. Unakuta sasa tumbo linaweza likaanza kujaajaa gesi, mtu anaanza kupata hata zile dalili za vidonda vya tumbo, lakini kumbe hana vidonda vya tumbo. Wengine wanapata mpaka na kiungulia kabisa, tumbo linajaajaa gesi. Lakini mwingine unakuta inakwenda mpaka kwenye mapafu, ndio pale unakuta anaanza kupata na kikohozi. Kikohozi kinaweza kikawa kikavu. Mwingine sasa ikienda kwenye mapafu zaidi, unakuta hata kupumua anapumua kwa shida. Na kwa tunasema dalili zinakuwa zinaendelea kuongezeka kadri tatizo linavyokuwa linafanyaje, linakomaa.
Okay.
Naam.
Sawa, msikilizaji, pamoja na kuendelea kusikiliza mambo ya afya.